Amepanda kwenye majukwaa pale Msongora Mvuti, alienda Mwanagati juzi, jana alikuwa pale kwa Zoo Buyuni. Anasema eti aliombwa na CCM agombee ubunge, alipokataa nikaingia mimi, nikaingia bei, nikaja kwenu mkanipitisha. Mama mwenyewe aliwahi kuwa mwanajeshi, akamuua mme wake, akafungwa jela miaka 6, akaachiwa, akafukuzwa kazi. Kwa hiyo akili yake ya fikira kichwani haijakaa sawa sawa. CCM oye! Na mimi namfahamu vizuri, nimesema niliseme hili tusihangaike na vichaa. Huu ndio ukweli, hauwezi kupingika. Tulikuwa naye Tarime mwaka 2010, alikuwa mwaka 2015, yupo pale. Kwa hiyo anapanda kwenye majukwaa anasema ananifahamu. Hiyo ndio historia, haipingiki mbinguni na duniani. CCM oye! Yuko Ali Bananga amesema amekuja maalum kunishughulikia mimi. Lakini neno moja tu, kwenye bunge lile kila mtu ameenda na mchumba wake, mpenzi wake ama mke wake. Ali Bananga na mbunge anaitwa Hawa Bananga ndio mke wake. Yeye alikuwa makao makuu ya Chadema, Mbowe akamkabidhi mke akampa na ubunge wa viti maalum. Ametoka Arusha Sombetini, alikuwa mpambe wa Lowassa, alipokuja Chadema akama naye. Kwa mkimsikiza na klipu zile anatetea unga, hana hoja. Yuko mtu anaitwa John Mrema. Ni kweli tulikuwa naye Mlimani, lakini huyo ndio mtu ambaye anatuhumiwa sana Chadema. Na hii naomba iandikwe vizuri. John Mrema tulikuwa naye Mlimani, nilikuwa rais wa chuo, alikuwa katibu mkuu. Lakini yeye alikuwa Chadema, mimi nilikuwa CCM. Tumefanya kazi pamoja wakati huo mwaka 2005 ilipofika. Mimi nilichukua mabango ya CCM ya Jakaya Mrisho Kikwete, nikachukua matisheti, nikachukua kofia, nikapanda eneo moja inaitwa Revolution Square, yani sehemu ya ukombozi. Ikiwa rais wa chuo, nilikusanya wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka Muhimbili, kutoka UCLAS, Mlimani kwenyewe na Chang'ombe Duse, nikawapeleka Karimjee, wakapiga kura ya CCM, wakafanya kampeni ya CCM na CCM ikashinda mwaka 2005. Hatukuwahi kuwa naye Chadema. Chadema nimeingia mara ya kwanza mwaka 2008 wakati natokea Tanga uchaguzi mdogo Tarime. CCM oye! Kwa siwadanganye. Lakini bahati nzuri huyo ndo kijana wa kutoka Rombo ambaye ni mpambe wa Mbowe, ambaye yeye ndo amesafiri kuliko vijana wote wa Chadema, na huyo ndio mshauri mzuri wa Mbowe. Niseme nisiseme? Tulipofanya uchaguzi mwaka 2015 tukapata viti maalum. Huyu ndio kijana ambaye alikuwa campaign manager wa Mheshimiwa Lowassa, amezunguka nchi nzima, fedha zote shilingi bilioni 3.5 alikabidhiwa John Mrema apeleke kwenye majimbo, awapelekee madiwani, walipe mawakala, fedha zote, hakuna senti 5 ilienda kwa wabunge wala kwa madiwani.